Hey, hey, it's 254. 254 sasa hivi tunatukanwa na 255. Yes. Ninafurahi sana, ninafurahi sana ninavyoona Watanzania wanatoa hisia zao. Kwa sababu hii inafunza Kenya nini? Hii inafunza Wakenya kwamba si kila mtu anafaa kuongea maneno ya serikali, isipokuwa watu maalum ambao ndio ambao wakitazama wanaonekana ndiyo taifa. Gen Z, Gen Z ndio kina nani sasa? Matokeo yake ndiyo haya. Na mimi kitu ambacho ningeomba kama nilivyoiomba Tanzania mara ya kwanza, yaani ikiwezekana wafunge hata mipaka, ikiwezekana wafute hata ujirani na Kenya, ikiwezekana wasimamishe biashara zote zinazotoka na kuingia ndani ya Kenya na ndani ya Tanzania, halafu tuone, kwa sababu hii Kenya kuna watu hawajapata shida, hii Kenya kuna watu hawajajifunza adabu. Yes, na hii haitaathiri serikali kwa vyovyote vile. Tutakaoathirika ni sisi wananchi, ni wafanyi biashara, ni wale wanaojifanya wao ni maguvu maguvu. Wana sheria za kutengeneza sheria zao na kuzichapisha kitaifa, halafu wakisingizia name of Kenya. Na kwanza ikiwezekana hizi sheria ziangaliwe, sijui vikundi vya kina mama, sijui sheria za haki za kibinadamu, sijui ni sheria za kwenda kupigania Umoja wa Mataifa, sijui ni sheria za nini, sheria ambazo zinamuaffect mwananchi. Unafikiria sasa hivi raia wa Tanzania wanaishi katika hali gani? Katika hali ya wasiwasi, katika hali ya wasiwasi, kwa sababu sisi wa Kenya tumeinuka huku Kenya na kuenda kuvuruga taifa la watu wengine. Haiwezekani kila siku Kenya ndo kuuza watoto Kongo, Kenya ndo kusafirisha watoto South Africa, Kenya ndo kuuza figo, Kenya. Kwani mengine hatuyaoni? Mengine hatuyaoni. Wakati Tanzania wanasevu mamilioni ya pesa kwa matumizi yao ya kila siku, sisi tunasevu mamilioni ya pesa kuweka katika elimu. Elimu gani? Elimu gani? Elimu yenyewe ndio hii sasa. Eti Wakenya wamesoma. Mmesoma ndio, nguvu za kwenda kuvuruga taifa lingine mmezitoa wapi? Ama mataifa mengine, hata sio taifa moja. Mara washauliwa South Africa, mara washafukuzwa US. Kwani